Tume ya Uchaguzi, waheshimiwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi, Mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, mgombea wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC na ujumbe wako ulifuatana nao, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tunachukua nafasi hii kukaribisha tena katika ofisi ya Tume ya Uchaguzi, na hii ni ofisi yetu leo kwa ajili ya kuendelea na hatua za ujazaji wa fomu ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Tume ya Uchaguzi inakupongeza kwa hatua hii uliofikia ambayo ni muhimu katika kukamilisha matakwa ya kisheria. Pamoja na hatua hiyo uliofikia kwa sasa, na kukumbusha kwamba unatakiwa baada ya kuwasilisha fomu yako ya uteuzi kujaza na kuweka saini mbele ya tume tamko la kuahidi kutojihusisha na vitendo vya rushwa na hujumu uchumi wakati wote wa harakati za uchaguzi. Aidha, utatakiwa kujaza tamko la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi ambayo yamewekwa saini na pande zote husika ikiwemo vyama vya siasa, serikali na tume ya uchaguzi. Mwisho, tunapenda kukujulisha kwamba utatakiwa kumleta mwakilishi wako katika mkutano wa kupanga ratiba ya pamoja na kitaifa na mikutano ya kampeni za uchaguzi zitakazoanza tarehe 11 Septemba mwaka huu na kumalizikia Oktoba 26 mwaka huu. Mkutano huo utafanyika katika Taasisi ya Maendeleo ya Utalii iliyopo Maruhubi, ambapo hapa tulipo, ambapo ndipo kitachokuwa kituo cha waandishi waangalizi na matokeo ya uchaguzi. Kwa kumalizia, naomba nikukumbushe kuwa Tume ya Uchaguzi baada ya kujiridhisha na ujazaji wa fomu za uteuzi tarehe 9 Septemba itaweka wazi kwa muda wa saa 24 fomu za uteuzi za mgombea ili kutoa nafasi kwa wagombea wengine kuweka pingamizi walizonazo juu ya fomu zako kama inavyoelekezwa na kifungu cha 50 cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Uteuzi wa wagombea utafanyika kesho tarehe 10 Septemba kama inavyoelekezwa katika ratiba ya uchaguzi. Baada ya maelezo haya, sasa tuko tayari kupokea fomu yako ya uteuzi ili tuendelee na hatua nyingine.
Zitoe.
Mkoba ni wako, zitoe.
Zitoe.
Ningependa maana nisoma moja kwa moja, nyinyi baki tu hela. Ningekuwa nimesimama, yani nimekaa alafu nikasimama. Lakini sasa kwanza nimekuwa nimesimama tangu wakati huo. Kama ni dakika 10. Karibu. Karibu.
Risiti iko karibu. Haya, sawa.
Urejeshaji wa fomu ndio ambao unaendelea hapa kama ulivyoshuhudia upande wa chama cha ADC, na baada ya hapo itakuwa ni chama cha ACT Wazalendo katika kukabidhi fomu, na leo hii ni siku ya mwisho urejeshaji wa fomu wa uchaguzi wa Zanzibar 2020. Chama cha ADC ndio ambacho amerejesha fomu, lakini baadaye itakuwa ACT Wazalendo. Mtazamaji, matangazo ya moja kwa moja, kuna hatua inaendelea, baadaye pia tutamsikia mrejeshaji wa fomu akizungumza mara baada Ya mwenyekiti wa tume jaji mstaafu kuzungumza. Kwa wale ambao wanafuatilia, leo ndio mwisho wa urejeshaji wa fomu wa kinyang'anyiro cha urais kwa upande wa Zanzibar, na muda wa saa 10 kamili itakuwa mwisho. Tuko Maruhubi na kama unavyoshuhudia mwenyekiti akisaini baadhi ya nyaraka makaratasi kwa upande wa fomu ambazo zimerejeshwa na mgombea wa chama cha ADC Dira ya Mabadiliko, lakini baadaye itakuwa upande wa chama cha ACT Wazalendo. Jana ilikuwa chama cha Wananchi CUF, chama cha Wakulima. Juzi kulikuwa na baadhi ya vyama ikiwemo ADA TADEA pia. Fomu ndo hizo kama unavyoshuhudia zikisainiwa na kupokelewa katika meza. Baada ya hapo pia tutapata kusikia kile ambacho kinaendelea kwa mgombea mwingine. Ni matangazo moja kwa moja, tuko Maruhubi, ofisi za tume ya uchaguzi, tofauti na Maisara ambako watu wengi wamezoea. Hii ni sehemu pia kama unavyoshuhudia fomu zimefunguliwa zikisainiwa pia. Anapokea karatasi jaji mkuu mstaafu Hamid Mahmud, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar, akiangalia pia baadhi ya karatasi zingine kwa mgombea wa chama cha ADC, na baadaye apate fursa ya kuzungumza na waandishi pia. Matangazo haya yakikujia kutoka Maruhubi kupitia ZCTV kama unavyoshuhudia. Mtazamaji, wagombea wako zaidi ya 15 ambao wamechukua fomu kwa uchaguzi wa 2020, tukitaraji pia kuanza kampeni kwa tarehe 12 ama kampeni za vyama mbalimbali kuanza tarehe 12 kwa mujibu wa tume. Na hivi tunavyozungumza, kampeni kwa upande wa jamhuri zimeshaanza, nafasi ya ubunge lakini pia urais. Anakaribishwa sasa mgombea wa chama cha ADC aje akabidhiwe baada ya kupitiwa kwa hakiki pia kuonekana zimetimia, na sasa anakabidhiwa, zimeshasainiwa, utaratibu na mambo mengine pia, wakipeana mikono na mwenyekiti wa tume jaji mkuu mstaafu Hamid Mahmud. Huyo ni mgombea pia, na akipewa maelezo. Sasa ni zamu ya kuzungumza na waandishi mawili matatu. Baada ya hapo pia kutakuwa na mahojiano pia. Tusikilize kile ambacho kinaendelea. Kuna utaratibu ambao unapangwa. Meza kuu ni mwenyekiti na baadhi pia ya viongozi wengine akiwemo makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mabruk Makame Thabiti Darus Faina, mkurugenzi pia yuko pale, lakini pia Jaji Khamis Abdallah ye mjumbe yuko katika meza kuu, akiwemo jaji mkuu mstaafu Hamid Mahmud mwenyekiti. Tusikilize mkurugenzi wa tume akizungumza.
Hapa ndipo ambapo tumefikia mwisho wa tukio hilo, isipokuwa ndugu waandishi, tunakuwa tunatoa fursa kwa mgombea kuweza kuzungumza na nyinyi. Kwa hiyo tunawapa dakika 5 za kwenda nje kuzungumza.